Karibu tena mtazamaji, na katika pita pita zetu kutoka kaunti ya Bungoma na pia vile vile Meru, mtazamaji, tuliweza kuuliza baadhi ya wakazi iwapo swala la ukabila, chama cha kisiasa, pesa na ubabe kwenye siasa za kitaifa iwapo zina nafasi kwenye uchaguzi wa urais. Hebu tusikize walikuwa na yapi ya kusema.
Chama yochote ikiwa inaweza kuendelezwa kwa maneno ya ukabila, huwezi kufaulu. Lazima hao watu kila mtu lazima awe mtu yako, sababu kitu unatafuta kura. Na kwa upande ya pesa, pesa inaweza kuwa unazo, lakini ujue ya kwamba kwa hapa mashinani watu ndio wako na kura, na pesa unapeana kwa officials, hizo pesa hazifikii watu ya mashinani. Kwa hivyo usipoendeleza kuenda kutafuta kabisa, uentembee mpaka hapa mashinani, ujue watu wanakudanganya kwamba chama kiko imara.
Maneno ya chama na maneno ya pesa mahali popote ni ya maana sasa sana, na siasa imeweka kuwa lazima ukuwe na pesa mingi ndio at least upite chama ama upite hiyo kiti ambayo unawania.
Pesa ni muhimu sana katika siasa kwa sababu unajua hata kama unataka kukimbia uende mahali fulani kukutana na wananchi waombe kura, lazima utatumia mafuta, lazima utajitambulisha kutumia vyombo vya habari, kutumia njia tofauti tofauti, na hiyo yote inataka pesa.
Msingi ni kwamba kila chama kuna mahali imetokelezea na kuna vile imeundwa. Yaani ndio mtu akasema kwamba founder member syndrome. Hiyo inasumbua sana. Kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba kama mama tusiangalie mambo ya ukabila katika uongozi. Tuangalie mtu kama mtu binafsi.
Pesa ni lazima itasaidia mwenye atakuwa anang'ang'ania kiti chochote kile, kama ni ya rais au ni ya gavana, ni lazima awe na pesa ili aweze kuingia mashinani kuona watu wake. Vyama ni lazima viangaliwe vizuri na ni lazima tujue chama kile kina kiongozi mzuri.
Wakati huu tutachagua mtu yule tunaona maono yake na vile wanatufanyia, sio mambo ya pesa siku hizi, kwa sababu tumetaabika sana.
I think we have come of age, we shouldn't be considering some things, vitu kama pesa ama ukabila, because now you see times have changed. Tunafaa tuangalie mambo ya sera, mtu atatufanyia nini, kama ni vijana, kama ni wazee, kama ni wakina wamama. What will you do for us? What is in store for us in case we choose you as our president?
Tutaangalia mambo kulingana na vile mtu tunasikia sifa zake, kama vile tunaona akichangia kwa bunge. Kwa maana kwa bunge tunaangalia, tunaona yule anatoa misaada inasaidia watu, ama yule amependekeza mswada inasaidia watu.
Naam, asante sana Rashid na Lulu ukiwa hapo studio. Niko katika mji wa Tawa, eneo bunge la Mbooni, kaunti ya Makueni, na hii leo kama ilivyo mada yetu tunazungumzia kinyang'anyiro cha Ikulu mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8, wakati tutakapokuwa tukitafuta serikali nyingine ama taifa la Kenya litakapokuwa ikitafuta serikali nyingine. Tusikie kutoka kwa Wakenya ama wananchi wa eneo hili la Tawa, eneo bunge la Mbooni, kuhusiana na mchakato mzima wa kinyang'anyiro cha Ikulu. Labda tusikie kutoka kwa mmoja hapa jinsi anavyosema. Je, kwa maoni yako, labda utaanza na jina lako alafu utatuelezea iwapo unadhania kinyang'anyiro hiki cha kwenda Ikulu ni kati ya farasi wawili ama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kujitokeza na akawa farasi watatu ama namna gani?
Kwa majina naitwa Dan Davi ama Dan Mtetezi. Nami ni kiongozi eneo bunge la Mbooni na Makueni yote, nikiongoza vijana katika mambo tofauti tofauti. Ningependa niseme hii siasa ya Kenya national imekuwa ngumu sana, kwa maana tunaona farasi wamekuwa ni wawili baina ya Raila Amolo Odinga ambaye ako na mlengo wa Azimio na pia tuko na naibu wa rais ambaye ni Mheshimiwa Deputy President Ruto. Ningependa niseme so far so good, tumeweza kuona hiyo kinyang'anyiro imekuwa ni noma sana. Ukiangalia Raila ameweza kuwa supported na the government na so anajivunia kuwa ako na system, na vile vile ukiangalia naye naibu rais amekuwa na mahustlers wote wa Kenya.
Naona kwa sasa farasi ni wawili, sababu wameweza kutembea, wameweza kuuza sera zao kwa watu, Na wameweza kujulikana. Sasa ni watu wanatatua nani ataweza kuchukua hii kiti, lakini bado tuko na kiongozi wetu anaitwa Kalonzo wa Musyoka. Huyu we cannot underrate him, sababu bado akijipanga vizuri anaweza kuwa anahesabiwa katikati ya hawa farasi, na pia ako na plan B, akiweza pia kuunga mmoja wao, aidha Raila Amolo Odinga ama aende kwa Ruto, bado hiyo anaweza kutia uzito pale, na huyo ataweza kumuunga mkono, anaweza kuwa na possibilities za kuchukua hii kiti.
Asante sana. Basi hao ni wakazi wa mji wa Tawa hapa kaunti ya Makueni. Labda tupate wa mwisho hapa kuhusiana na mchakato huu. Labda unadhania kuna kiongozi mwingine ambaye anawania urais anaweza kujitokeza na kuwa labda katika wale wakuu ambao wanawania nafasi hii?
Si ati farasi ni wawili, tuko na farasi tatu. Kalonzo Musyoka, ukiangalia siasa za Kenya za 2013 alishikilia kodi na ikawa na nguvu nyingi katika nchi yetu ya Kenya. Ako na nguvu mingi, wananchi wanampenda, wanataka yeye. Ni vile tu siasa zake hazijaanza, tunangoja yeye, na utaona siasa zikibadilika. Na nakuashua hivi, the fifth president wa Kenya kuanzia tarehe 8 mwezi tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Naam, asante sana. Huyo anasema kwamba kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka bado anaweza kuwa farasi wa tatu na mwenye nguvu kwenye kinyang'anyiro cha Ikulu tarehe 9. Na wengi wanapendekeza kwamba kinara wa chama cha Wiper bado ana usemi kwenye siasa ama kwenye kinyang'anyiro hiki, wengine wakipendekeza jiunge labda na kinara wa chama cha UDA na naibu rais William Ruto ama pia vile kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Lakini labda tunaweza kuelewa hii ndiyo ngome ya kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo labda kuna wale ambao wanamunga mkono, lakini hatutaandikia mate, wino upo, tutasubiri hadi tarehe 9 mwezi wa 8, tutajua mbichi na mbivu. Kutoka mjini Tawa, eneo bunge la Mbooni, kaunti ya Makueni, mimi ni Michael Mutinda kukurudisha moja kwa moja hadi hapo studio kwako Rashid na Lulu.
Na Lulu umemsikia anasema kwamba hataki kuandika na mate na wino upo, na wino ni maamuzi ya wananchi ambayo yatafanyika Agosti hiyo, wakati Wakenya watajitokeza kwenda kupiga kura. Nafikiri ni mjadala mpana zaidi ambao unazungumziwa kwa hivi sasa. Kitu ambacho kiko wazi ambacho si siri, maanake tunafuatilia kwa karibu, tunajua wazi kwamba kumekuwa na mazungumzo kati yenu. Nazungumzia vyama vyenu, mmekuwa mkizungumza, maanake mnakutana, mnajadiliana. Nazungumzia the New Democrats na Agano Party. Mazungumzo yamefikia wapi? Maanake najua kwamba hapa pana muungano, lakini nyote mwataka nafasi ya kuwania urais. Yamefikia wapi na maelewano ni yapi kati ya nyinyi wawili?
Kwanza ni muunge ndugu yangu mkono ni ya kwamba tumekuwa tukizungumza vyama vingi. Kuna ule mlengo alisema wa tuliita tena ama Eagles, kuna vyama vidogo tunaviita vyama vidogo, lakini kwa jina lingine ni unfunded parties. Na sisi sote tunasimamia upya uongozi mpya. Isitoshe hata katikati ya ndugu yangu na mimi tumetoka mbali. Mimi ni yeye ni mwimbaji, ni msanii, tena mwalimu wa chuo, mimi ni wakili ya senior lawyer, lakini hata mimi pia naweza imba. Kwa hivyo nafuata hapo nyuma kabla hatujaenda mkitafia sisi nukta moja tu pambio, mtaona hata mimi nimetosheleza. Na unajua ni hatua mambo ya kuongea ya kufanya mlengo, na tutasema jambo punde si punde.
Naam.
Deadline ya hiyo ni tarehe 9 mwezi wa 4. Kwa hivyo tunaendelea kujijenga na kuambia wananchi waweke tumaini, na kuambia wale wananchi hata wale tumeona wakiongea kwamba hata kama kuna farasi, sisi ndio farasi wa kwanza, mimi yangu ndio farasi ya kwanza. Na kuambia wananchi ya kwamba kile muhimu sasa, hata mambo yote inatangazwa, tapea nyinyi pesa hizi, tatoa bilioni 100 kwa miradi hii. Tunasema hivi, Kenya si eti imekosa mikakati imewekwa hiyo miaka yote ya 53 tumepangilia hii nchi. Hata hizi barabara tunazo tukijenga, zikijengwa zilipangiliwa kutoka mbali. Kile kimekosa ni uongozi, ndugu zetu.
Na mimi pangu mwenyewe, na mimi najua hata ndugu yangu, kwa sababu naweza kumsemesha, labda wakati wa coalition tutasemesana, ukipata ni kama mimi, mimi nikipata ni kama wewe. Mbona kile tunajaribu kuambia Wakenya ni ya kwamba kuna wakati unafika katika maisha na wakati ndio huu. Hata nguo hizi tunafaa, kuna wakati nguo tu yawezekana unaweza ikufaa inakufit fiti, alafu siku moja unaitoa unafaa mpya. Kuna wakati unafika na unahitaji kubadilisha, kuleta mwamko mpya, ama kama vile ndugu anavyosema, lile jina anatumia, kuleta kuanza kumuhisi Mkenya, kumpa nafasi yake ya
David, naam. Kuna hii hoja watu na nitaizungumzia maanake ipo na ni vyema mweze kuifutilia mbali ama muizungumzie. Kwa wale ambao wanahoji kwamba labda pengine mpo biasharani, unaweza wajibu vipi David?
Biashara kivipi? Biashara kivipi?
Sababu labda mpo muitwe uambiwe utapunguza idadi, chukua hiki David, tulia. Je, ni kwamba mmeingia hapa kwa mahesabu mengine tofauti ama mmeingia hapa mkimaanisha kwamba mnataka kuwa marais?
Mimi wananchi wa Kenya siko katika biashara. Mimi sio biashara nafanya. Hii ni safari nimeitembea karibu miaka 15 hivi. Chama changu kile naongoza ama chetu kile naongoza kina miaka 13. Na sisi vile tumekataa, ukweli wa mambo, niko hapa kwa sababu nimekataa kufanyiwa bei. Niko hapa pia na labda na ukauliza na wewe je, umeitwa? Nikwambia nafikiria wananiogopa kwa sababu hawajui watanifanyia bei gani kwa sababu sina bei. Lakini si biashara. Ukweli wa mambo, kuna wakati unajua wa Amerika kwa wakati mmoja hawakuamini ya kwamba ndugu yetu Obama anaweza ongoza ama mtu ambao ni wa rangi tofauti anaweza. Lakini kuna wakati ulifika wakasemesana na wakaonelea tunahitaji change, mabadiliko. Na mi ule ujumbe niko nao ni ati tuko na mikakati, tuko na nchi ambao ni ya tumaini. Hii nchi ina mambo mengi. Saa hii na wakati huu tuko hapa ndugu zetu, tumepita tu miaka miwili ya hii janga ya corona. Lakini ukitembea tu unaona wananchi wanajikaza, wanatabasamu, wanafanya kazi kwa nguvu. Ukionelea biashara, tukarudi kwa biashara zetu, kwa ukulima tumerudi, kwa sababu sisi ni watu wa tumaini. Na hii nchi pia ni nchi ambayo ni nchi ya baraka. Hata wengine wageni wakikuja wanatuambia nyinyi mnakaria dhahabu, lakini hiyo dhahabu tumeipaka matope. Sisi tunasema hata simsimami hapa kuambia tutaupea sasa hiyo 6,000 nitaifanya 10, ama ile mwingine alisema kwa hii vijana nitawapea bilioni 50. Pesa ziko, ni hawa jamaa wamechukua baadhi ya hizo, zingine ziko katika nchi za Ulaya. Tunasema tunataka uhaki, uwazi, uaminifu katika uongozi, na ndio tutajitokeza kwa sababu wakati ule umefika. Ni nadra tubadilishe hizi nyuso tunaona, ni nadra, ni wakati umefika.
Naam.
Ni lazima turuke huo mto, tuseme wacha tuwe na wapya na mpya, ili tuone vipi.
Robin, uko biasharani?
La hasha. Na kwanza imani yangu hainiruhusu kufanya karata na mwananchi. Imani yangu hainiruhusu kusema uongo. Imani yangu hainiruhusu kuweza kusema hili leo alafu nikabadilisha. Kwa hivyo niko katika kutafuta uongozi ambao unamlenga mwananchi, uongozi ulio na utu, uongozi halisi ambao unaegemea sheria na uongozi wa maendeleo. Na maendeleo sio SGR na expressways. Maendeleo ni mwananchi kuwa na chakula, mwananchi kupata matibabu, mwananchi kupata elimu. Na mimi nataka kuweka elimu ya bure kwa youth wote. Ila wananchi wanafahamu, nami ninafahamu kwamba kuna zile tunaita perennial challenges ambazo kuzungumza ni rahisi. Wote wanasema tutafanya hivi, mkitupa nafasi tutafanya hivi, ila nafasi wamekuwa nazo hawakuzitumia kuimarisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Nikija kwenye kwa mfano mambo ya maendeleo, utapata kwamba kuna sehemu kwa mfano zimeporwa, zimenyang'anywa ile hadhi ya maendeleo. Ukienda kama pwani utapata kwamba hakuna haki kwa mambo kama yale ya poti. Utapata hakuna haki hata kwa zile rasilimali ambazo zinawekezwa huko. So wapwani wanaporwa kimasomaso hivi tu. Ukienda Northeastern sasa ndio tunapewa ile tokenism ile, mkituchagua tutafanya hivi, tutafanya hivi, ila wamekuwepo na wametuletea hizi shida. Kwa hivyo shida ni uongozi.
Shida ni maadili. Shida ni kwamba rais na naibu wake huwa wanagawa serikali 50-50, 50-50. Na ila makabila si mawili. Kwa hivyo pengine nikuulize tu swali kwamba sasa mimi mzaliwa Vihiga, nikakulia kule Nyanza, nikamwoa mke wangu kutoka Kirinyaga na naishi Uasin Gishu. Sasa hata sijui nitajifikiri kwamba niko kwa kabila gani. Kwa hivyo tukisema tunataka kuunganisha Wakenya ni kwamba hatutaki maneno, hatutaki domodomo, tunataka uongozi halisi.
Naam, na unapotaka uongozi halisi na hapo ndo tunaweza kuzungumzia. Unadhani kwamba una nguvu za kutosha za kiraslimali kufanikisha ajenda yako ya kufikia Mkenya kila sehemu ya nchi katika kuweza kuuza sera zako na kuwafahamisha kile ambacho, maanake hapo ndo pana mjadala kiasi. Je, una nguvu za kutosha za kutimiza malengo ulionayo?
Rasilimali huwa inaeleweka vibaya. Kwenye taaluma tunazungumzia human resource, tunazungumzia pia natural resources, ila sisi huegemea sana monetary resources, zile za kihela. Rasilimali yangu kubwa ni wananchi wenyewe. Ninapotembea, kwa mfano nilipokuwa Kajiado weekend iliyopita, vyombo vya habari havikuangazia, ila nilikaa na wananchi, nikaeleza sera zangu, nikaeleweka. Nikirudi kule sasa kwa ile mikutano mikubwa nitakuwa nimeeleweka hata zaidi. Nimekuwa kule Trans Nzoia, nimekuwa Nyanza, nimekuwa Uasin Gishu, hata Jumapili nitakuwa Uasin Gishu. Nimekuwa Meru, nilivyosema, nimekuwa Mukuru kwa Njenga walipokuwa wanabomolewa, nimekuwa Kibera, nimekuwa Kawangware. Sasa yani ni kwamba tunatembea, si kwamba hatutembei, na pengine idadi kubwa hasa ya vijana ambao ni wapiga kura na wanaohitaji mabadiliko haya, in fact hawako kwenye yani ile miji na zile kelele za siasa, wako kwenye mtandao. Ukinitafuta mtandaoni utapata kwamba sera zangu zipo, vijana wananifuata. Kwa hivyo tuna yapata miezi 5 imesalia, naamini kwamba tunapofanya ile escalation ya kwanza kutembea, na nitakuwa naanza ile escalation mwisho wa mwezi huu, nafikiri Wakenya wataniona zaidi, nafikiri nitakuwa na nafasi kubwa. Kwa hivyo rasilimali yangu kubwa ni Wakenya wenyewe, na pengine nikushangaze kwamba nimekuwa nikiwania hiki kiti nikiuza sera zangu kwa miezi karibu 11 sasa, yapata miezi 11, na zile hela za kutembea, za kuweka mafuta kwenye gari, za kupata lodging, I mean, na kikundi changu, ya kuweza kupata chakula, yashangaza kwamba nimechangiwa mpaka na wananchi. Kwa hivyo ninaweza kueleza kwamba hela fulani zilitoka mahali fulani, ila ukapata kwamba wagombea wenza wakirusha hela nyingi tu, unapata pengine kwa wiki milioni 10 ama zaidi. Tunajiuliza hizi hela zinatoka wapi?
Na hapo ndo tutakuja tujiulize zaidi. Swali zuri sana, hizi hela zinatoka, maanake umelizungumzia kwamba watu wanatumia rasilimali za taifa kujiendeleza, nasema hela ambayo inatumiwa haijulikani imetokea wapi, na pia vile vile mgombea hapa David Mwaure pia amelizungumzia hilo kwamba hii pesa ambayo wanatumia inatoka sehemu gani. Kwa kweli ni wagombea wa urais ambao nia yao ni kubadilisha taifa la Kenya, na wao wanasema tusibebe kauli ya kwamba farasi ni wawili, wote wana uwezo wa kuwa farasi, wote wasikizwe bila kubaguliwa. Twende upande wa pili kwa sasa.
Naam, sadakta mtazamaji, hebu tupate yaliyomo kwenye taarifa kuu kwa wakati huu.